Bwana shabiki wa Simba na jezi yake nzuri kabisa. Bwana mzee wangu, jina lako nani?
Mimi naitwa Omari Abdalla, ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Kutoka wapi? Buguruni wapi?
Hapana, mimi tawi ya Vuvuzela
Vuvuzela wapi?
Magomeni.
Magomeni eh?
Yeah.
Ihefu hapa baadaye mnaruka naye kwenye michezo ligi kuu, au sio? Na ambacho mimi nataka niambie kwamba Simba kwenye eneo la golikipa na magolikipa wasiopungua watano.
Ndio.
Aishi Manula ambaye ndio alikuwa golikipa nambari 1 msimu uliopita, kwa sasa na majeraha anajitibia, lakini ameingia golikipa mpya Ayubu Lakred kutoka nchini Morocco, lakini yupo kijana wenu nyumbani Ali Salim, si ndio?
Naam.
Lakini yupo ameingia Abeli pale na yupo Feruzi golikipa wa timu ya vijana, si ndio? Magolikipa watano hawa. Lakini ukiangalia ni kama Simba haina golikipa nambari 1. Huko anaweza akapangwa huyu, leo huko akapangwa huyu, kesho akapangwa huyu. Kwa desturi ya mpira dunia nzima, timu kubwa huwa na golikipa nambari 1.
Sahihi.
Wewe unafikiri kwa nini panga pangua kwenye golikipa mara kwa mara mnabadilisha watu pale?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi ninavyoona kwamba upande wa magolikipa mpaka tunafikia hatua ya kubadilisha badilisha, maana yake tayari tunaonekana kwamba tuna shida, kwa sababu baada ya kuumia Aishi Manula kuwa nje, tukajaribu kusema kwamba tumlete Ayubu ili aweze kushika nafasi ya Manula, lakini kilichokuja kutokea kitu tofauti na kile ambacho tulitegemea, kwa maana amefanya uzembe wa kiasi ambacho Simba tulikuwa na wasiwasi katika mazingira yote ya ushindi, maanake tukifunga goli linarudi, tukifunga goli linarudi, lakini vile vile magoli ambayo yanafungwa ni magoli ya kizembe. Kwa hiyo kwa kuona hivyo tukaona hapana, tumrudishe bwana mdogo Salim, angalau kidogo atatusaidia. Salim ni golikipa mzuri na tumemlea wenyewe, lakini naye mwenyewe bado kidogo ana wasiwasi. Ni kweli golikipa mzuri, lakini unaona kabisa kwamba mistake anazozifanya ndio hizo hizo ambazo zinaitoa klabu ya Simba, hususan mabeki wake na wenyewe wanachangia, ukiachana magolikipa, lakini hata mabeki ya pembeni kidogo sasa hivi uwezo umepungua. Kwa hiyo na wenyewe inasababisha hata magolikipa wetu kwa sababu ya ubora wao umeshindana na Aishi Manula. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mabeki akifanya makosa, maanake kwa sababu inaenda moja kwa moja mpaka kwa golikipa tunafungwa. Kwa maana hiyo, kwa fikira zangu mimi kwamba wale magolikipa wote unasema bado hawajafikia kiwango cha Aishi Manula, na ndio maana mpaka sasa hivi bado tuna shida ya golikipa. Yaani maana yake hatujaamini. Leo tunampanga huyu tunasema afadhali, kesho tunampanga huyu tunasema afadhali, lakini bado tatizo liko pale pale.
Nataka uniambie, mnakwenda tarehe 5 Novemba sasa, sura kwa macho na mtani, klabu ya Yanga mnakutana nayo.
Ndio.
Kwa ilivyo klabu ya Yanga mpaka sasa tunamuona Stephane Aziz Ki ana goli 6, kinara wa ufungaji, lakini tumemuona Max Nzengeli naye ana goli 5, lakini tunamuona pia Pacome Zouzoua ana goli 3. Jumla ni karibu goli 14 hapa zimefungwa na watu. Unaniambia beki yako hajakaa sawa, golikipa bado mnajitafuta, haupatwi na hofu yoyote kuelekea Novemba 5?
Ni sahihi mtangazaji. Unajua unapozungumza mechi ya Simba na Yanga, yani tofautisha na mechi zingine zozote, kwa sababu unapoingia kucheza na mkubwa mwenzio, maana yake unajiandaa kikubwa, na ndio maana hata pamoja na makosa yote ya mabeki pamoja na golikipa, lakini bado unaona kwamba timu bado zinapata tabu, hususan timu ambazo zinatuzidi uwezo, hususan kama Al Ahly kama ndio tunacheza nao, ukichukulia Wydad Casablanca tumecheza nao pamoja na udhaifu wetu, lakini unaona kwa sababu tukicheza na wakubwa tunabadilika tofauti na vile watu ambavyo wanavyotegemea. Kwa maana hiyo, yani maana yake kuna quality ambayo inaongezeka kutokana na nini? Kutokana na ile ukubwa wa mechi.
Okay.
Unaelewa? Lakini hizi mechi zingine tunazichukulia za kawaida, na ndio maana wachezaji unakuta kwamba ule udhaifu wao unaonekana. Lakini ninachotaka kukuhakikishia kwamba mechi ya Simba na Yanga udhaifu wao utakuwa haupo.
Mtakufa nyinyi Simba, mtakufa nyinyi Simba, Simba hamna kitu nyinyi.
Udhaifu wa kawaida hautokuwepo kwenye mechi ya mtani, si ndio?
Ndio.
Na nataka uniambie kwako wewe, nakupa nafasi. Kuna John Bocco, Moses Phiri, yupo Jean Baleke, yupo Chilunda. Hawa ni washambuliaji wanne ambao wanacheza namba 9 na 10.
Ndio.
Kwako wewe unafikiri mshambuliaji gani na mshambuliaji gani unapenda ukiona wakianza kwenye timu yako?
Hao wamezungumza vizuri. Mimi binafsi kama mwanachama na mshabiki wa Simba, hususan kwamba nimecheza Simba yenyewe, nimecheza mimi Simba B. Nimeshawahi kucheza Simba B. Kwa maana mpira naujua kwenye miaka ya 85 kwenda 90.
Okay, mwaka gani?
Umeelewa? Kwa maana hiyo mpira naujua.
Mimi kwa mawazo yangu, kama unataka Simba itishe na ifanye vizuri kule mbele, muweke Baleke, muweke Phiri. Umeelewa? Alafu pembeni muweke bwana mdogo Kibu Denis. Alafu pembeni muweke Miquissone. Mimi naona hiyo timu kwangu ndio bora.
Kwako?
Ndio bora.
Asante mzee wangu.
Nashukuru sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.